Tunaelekea kwingineko ambako mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji amekanusha kuwa kuna malumbano baina yake na mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI kuhusu sakata ya ufisadi katika mamlaka ya bandari nchini KPA. Aidha, Haji ametetea muda mrefu unaotumika kutathmini kesi mbalimbali kabla ya washukiwa kufunguliwa mashtaka. Seth Olale ana taarifa kamili.
Vinara katika idara ambazo zimekuwa zikikabiliana vikali na uhalifu nchini kwa miaka miwili sasa walikutana kwa mara ya kwanza hadharani tangu maafisa wao kutofautiana mahakamani Jumanne iliyopita katika kesi inayomhusu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari KPA Daniel Manduku. Na walipoulizwa na wanahabari kuhusu iwapo kuna uhasama kati yao
Na binadamu lazima kutakuwa na makosa hapa na pale, lakini haimaanishi ya kwamba tumekosana.
When you marry, you are not going to say that you are going to throw your wife because of just an incident once, isn't it?
na kuhusu malalamishi kutoka mkurugenzi mkuu wa DCI kupitia mahojiano kuhusu kucheleweshwa kwa kesi mbalimbali na mkuu wa mashtaka nchini kama ilivyochapishwa hii leo kwenye gazeti la Daily Nation.
Did you say that? Where? DCI ambia huyu jamaa. Mimi sijaona wala sijamsikia.
No, absolutely, no, because of these things when they are say, I agree with you, my brother. So please, we said some of these things, when they get out of context, isn't it? Because initially we didn't have an opportunity to talk, or perhaps even you hear from us, isn't it? That you have heard from us, kindly. Can you pick it from there?
Na je, ni kwa nini kesi inayohusu sakata ya ufisadi katika mamlaka ya bandari KPA imechukua muda mrefu kuchunguza?
Lakini mwisho kesi zitakuja na zitakuja kama ziko tayari, na tuna uhakika ya kwamba tutashinda kotini. Ama mnataka tupigane mahakamani ndio
Wachambuzi wa masuala ibuka wanasema ingawa DPP na DCI wamepinga kuweko mkwaruzano kati yao, taarifa za mgongano katika kikao na wanahabari mapema leo zinaonyesha taswira tofauti katika muamala wa taasisi hizo zinazoaminiwa zaidi na Wakenya.
kuwauliza maswali?
Seth Olale, NTV.